Nchi yao. Twirwaneho wanakamata kule Minembwe. Mimi niliwapongeza sana, ile ndio siasa. Nilipongeza Twirwaneho, hata kama utasema ni M23 wanasema Twirwaneho, lakini si politiki, si ndio siasa hiyo? Ndio siasa, ni M23 lakini kwa jina la Twirwaneho. Yes, sawa sawa na ninyi mnaweza mkawe na watu fulani nyuma yenu mkajitangaza kwa jina lenu. Yes, si ndio siasa? Corneille Nangaa leo anasema ndo mkuu wa Alliance Fleuve Congo, ndo anatembea na hiyo movement Corneille Nangaa. Kwani ni Corneille Nangaa ana shilingi amewekea bunduki yake mle, si nyuma yake kuna watu, lakini ndo anayehojiwa, ndio siasa. Sasa hiyo siasa inawashinda nyinyi wazalendo. Tumekamata pale na ninyi siku nyuma yenu, kwani mnakosa watu? Hmm? Nyuma yenu mnakosa watu. Sasa mfarsere wa serikali ya Tshisekedi, aerodrome ya Minembwe sio hata aerodrome kwanza, sidhani kama ilitengenezwa tu na serikali, ni wananchi walienda wakakatakata majani yao wakazoeleka vile. Yes, Twirwaneho imekamata Minembwe eti kuliko upige aliyekamata Minembwe umfukuze, kama Minembwe ni ya kwako wewe serikali, kuliko utoe commandement militaire kwa Bwela mtetezi umpe vifaa aende kumtoa adui aliyenyang'anya mali zako, wewe unaenda kuharibu mali zako. Hivi akili iko kichwani? Hivi akili hivi na ninyi mnaojua kuwaza vizuri kunizidi, hivi akili iko kichwani hivi mwa serikali? Aerodrome ni ya serikali, raia wa Minembwe ni raia wa serikali, watu walioko Minembwe ni watu wa serikali, ndio raia waliowekewa ile wafaidike na ile mali aerodrome iliyopo pale. Serikali wewe ndio uliyewawekea. Sasa amekuja adui, amekuja mnyang'anyi, mporaji, amekuja kupora vitu vyako, amepora raia wako. Sasa anawasimamia raia wako, amepora kiwanja chako ili akitumia yeye. Sasa kuliko uende umpige aliyepora, akili na kutuma sasa uende uharibu vitu alivyopora. Hivi unaona kichwani mna kitu humo? Anayatuma droni iende kuchimba chimba mashimo kwenye ile aerodrome, sasa iharibike ili ndege za M23 sisideme mle. Aerodrome ni ya kwako wewe. Hivi jamani, hivi mna akili? Mtu amekuja mfano ameiba mtoto wako, ukaambia kuna jambazi pale ameiba mtoto wako, amekimbia na mtoto wako. Kuliko mwinde jambazi umuue, wewe unarusha sasa risasi kwa mtoto wako afe, ili ule jambazi asifaidi yule mtoto wako. Akili iko kichwani hivyo hivyo, na unaenda na serikali ya namna hiyo wewe. Hii ndo serikali ya kwenda nayo hii. Serikali inayoenda inaharibu mali zake kwa sababu ya mali zake zimeibiwa. Kwa hiyo na siku ambayo Gécamines itakamatwa na M23, maana yake siku ambayo Gécamines itakamatwa na M23, maana yake watatuma drone Sukhoi ili M23 isifaidi ile Gécamines, twende tuibomoe Gécamines, tuinguze yote. Wanabombarde Gécamines yote yote, moshi inaisha, wasifaidi Gécamines. Kuliko kupiga M23 wanaenda kupiga Gécamines au baraji Dinga bwana. Sasa hivi baraji Dinga inasimamia M23 ili wasifaidi baraji Dinga, twende kuibomoa yote, wasifaidi, wasiitumie. Wanapiga baraji Dinga, serikali yenyewe inayotawala hiyo inaharibu mali zake ili adui asi. Jamani, na serikali ya namna hiyo tu unasema twende hivi sijui akili za Wakongomani mtanisaidia kuzijua, na sijui hii siasa hii, na hiyo siasa ndiyo serikali twende. Hiku ni kuwaza au katika leadership, katika saikolojia ya uongozi huwa tunasema hivi: usiniambie wewe una tabia gani, ama ninapotaka kujua tabia yako sitakuuliza wewe ni mtu aina gani, nitakwambia tu nionyeshe marafiki zako watatu. Ukinionyesha marafiki zako watatu, rafiki yangu yule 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 yule, nikakwambia pia nionyeshe vitu kazi tatu ambazo umeshazifanya, nimefanya kitu fulani every hivi. Sasa kwa hiyo kupitia marafiki ulionao na evre zako nitajua automatically wewe ni mtu aina gani. Sasa si hata evre za gouvernement mzione, muone evre za gouvernement ziko ili ujue ni gouvernement ya aina gani. Si inatosha hiyo jamani? Tuelimishe namna gani hii siasa? Tuelimishe namna gani hii siasa jamani? Okay, uliza serikali ya Kongo Fatshi Béton, hivi ni pays gani ambazo wewe ndo pays ami wa kwako katika wakati huu mgumu? Ni pays gani na pays gani ndo pays ami zako ambazo Unapambana huko upande wako kukusaidia tatizo hili. Muulize ili ujue serikali ya Fatshi ni serikali aina gani. Hana hivi pei gani? Hana. Burundi ilikuwa tayari 100% kusaidia Kongo. Tanzania ilikuwa tayari 100% kusaidia Kongo. Kuja kuona Fatshi tu hivi akasema ukienda na huyo ye mwenyewe atakusukuma ndani ya maji, unaenda na mtu yeye anabaki kwenye jiwe pembeni. Kwa hiyo Fatshi Béton, huu ndio ninakupa habari zilivyo, na hii taarifa yangu imeenda sana kwa wazalendo na wanasiasa. Bila wazalendo kujirevolte hawatafanikiwa, lakini wanaweza kufanikiwa. Hivi wazalendo 100 washuke ndani ya jiji la Goma, hawatapigwa na drone yoyote ya Rwanda ndani ya Goma, hawala hawatapigwa na drone yoyote ndani ya vile ya Bukavu. Watakamata vizuri, na siku hiyo hiyo wanajiproclaim kujitosa kama Malanga. Malanga akajitosa ndani moja kwa moja ndani ya Ikulu, na kule kukamata tu Bukavu leo ita perturbe akili M23. Zile avance ambazo wako nazo watajikusanya tena, wataachia tena vile vijiji vyote, twende tena kukamata Bukavu. Wakati wanaachia vile vijiji vyote ili waje kwa wingi kukamata Bukavu tena, wazalendo mnavikamata vyote walivyoviachia. Sasa wale wanajikuta wana make time, hawaendi popote, lakini mmekaa stick ndani ya meno, tunasubiri ordre. Okay, subirini ordre. M23 yeye hasubiri ordre. Yeye ameshapewa ordre, ni kwenda twende na wakati. Hata Biblia inasema tazameni zama hizi ni zama za hatari, enendeni kwa kuukomboa wakati. Lazima wakati ukombolewe. Hivyo wazalendo simameni, wazalendo simameni, wazalendo simameni, wazalendo simameni, wazalendo simameni. Chakula kipo kwa wananchi, unga upo kwa wananchi, mtakula. Silaha najua mnazo za aina fulani mnazozitaka, lakini mtazipata kwa mkono wa Mungu kama hamtaua raia wa eneo lolote mtakalofika. Na mimi niseme msiue raia ya eneo lolote, iwe Minembwe, iwe Bibokoboko, iwe Rutshuru, basi hata kama ataonekana ni mtusi wa, yani ndo mwenyekiti wa Watusi, kama ni raia hajihusishi na mambo ya siasa, huyo mwacheni salama. Mnapoua raia wa aina yoyote, hapo ndipo mnaanza kukosea Mungu. Nilitaka nitoe ushauri huo. Nitakuja kusoma comment. Naona comment ziko nyingi, watu wanaongea sana. Nitakuja kusoma comment ili wazalendo wasikie wananchi wanasemaje. Lakini tuje kwanza, tuje kwenye mkataba. Sitauonyesha hapa mkataba ambao haujawa mkataba bado, ila ni propose, kwa maana ya pendekezo la serikali ya pendekezo la serikali ya Fatshi Béton kwa serikali ya Marekani kuhusiana na mkataba wa madini. Ila watu wengine kwa kutokuelewa wamekwisha kusema hivi, Kongo imesaini mkataba wa madini na Marekani. Watu wengine wanasema hivi, na wengine wanasema hivi, Marekani imekataa pendekezo la Kongo kusaini mkataba wa madini. Wengine wamesema hivi, ila mimi niseme hivi, hayo yote hayajawa majibu, isipokuwa ni project na ni suggestion, ni pendekezo ambalo bado serikali ya Kongo imepeleka kwa serikali ya Marekani ili serikali ya Marekani ikubaliane na wao kusaini mkataba wa madini. Na ikoje huu mkataba? Mimi ninao, lakini sitaonyesha hapa. Kongo inapendekeza Marekani iexploite madini yote ambayo yuko ndani ya este ya Kongo, manake mashariki mwa Kongo, ichimbe, ifaidi na wagawe 50 kwa 50. Ndivyo ninavyosema hivyo, wagawe 50 kwa 50, na Kongo haitachunguza Marekani katika uchimbaji huo. Marekani itachimba kwa uhuru, lakini yale yanayopatikana baada ya gharama zote ambayo Marekani itakuwa nafanya, baada ya gharama zote, ile faida itakayokuwa net ndio wanagawa 50 kwa 50. Kongo inapata 50, lakini pia Marekani inapata 50. Ila kwa condition nyingine, Marekani ijenge mabarabara ndani ya Kivu, Marekani iweke moto ndani ya Kivu, Marekani pia iendeleze hiyo Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini kwa madini hayo atakayopenda kuexploite. Sasa wakati wa hayo mapendekezo, fazi ya kwanza, hatua ya kwanza ya Marekani ya kukagua pendekezo hilo la serikali ya Fatshi Béton Concasseur imeenda kugundua mambo matatu makubwa, ambayo sasa kwa haya mambo matatu makubwa haya ndiyo yaliyofanya wale waliosema Marekani imekataa wakasema Marekani imekataa. Jambo la kwanza, Marekani inagundua kwamba katika hayo madini yaliyoko mashariki mwa Kongo kuna moja kati ya madini ambayo yanatengeneza hizi battery kwa maana ya bateri za haya magari ya umeme yanayotumia umeme, haya Elon haya. Haya madini haya yanatoka ndani ya Kongo na tayari ipo kampuni kubwa tena iliyoko Marekani ambayo hiyo kampuni ndiyo inayachukua haya madini na ndiyo kampuni ambayo imejibinafsisha haya madini. Hilo ni moja. Na tukisema ni kampuni ya Marekani na anayetengeneza magari ya umeme ni nani? Ni Elon, ambaye huyu Elon ndio amefanya kampeni na Donald Trump na ndiye mshauri wake wa kwanza wa uchumi wa Marekani Elon, na ndiye anayetengeneza magari ya umeme. Kwa hiyo moja kwa moja ni kampuni ya Elon ndiyo inayochimba haya madini ndani ya Kongo, ndiye mteja namba moja wa haya madini. Akagundua mbona haya tayari tunayo na jamaa yangu Elon ndo anayachukua. Sasa nikikubaliana na Kongo manake nitamkosea Elon, manake na haya nitachukua mimi serikali ya Marekani, manake Elon biashara yake ya magari ya umeme yamekwisha. Kikwazo cha kwanza. Lakini pia kikwazo cha pili kwenye pendekezo hilo hilo, wakati Marekani inafanya analyse ya hiyo projet ya Kongo, akaja kugundua kuna madini mengine makubwa ambayo pia haya madini makubwa, kama mnakumbuka historia ya ile bomo la Hiroshima de Nagasaki, lile bomo lile lilitenge madini ya aina ile yako ndani ya Kongo, lakini anayechukua haya madini ni China, ni Shine ndiye anayechukua haya madini Shine, na madini mengine yanayofanana na haya tayari Shine anayachukua. Kwa hiyo akaja kuona hivi hivi Marekani kwamba Shine ni nchi kubwa ambayo na yenyewe ina nguvu. Kwa hiyo katika masuala ya kisiasa, Marekani anaposaini, anapokubaliana na Kongo, maana yake moja kwa moja anasema hii biashara ya Shine hii imeisha ndani ya Kongo. Na Shine anachukua haya madini kupitia nani? Anayachukua haya madini kupitia Rwanda. Na ndiyo sababu ya nikupe taarifa hapa, niache naweka kakoras kabla sijapita. Na ndiyo sababu ya Shine ndiye aliyeuzia Kongo zile drone. Alimuuzia Kongo drone 6, zile drone za vita zinazopiga, zinazonyamba mafenesi, zilizofanya maajabu kule nani kule, zilizofanya maajabu kule Nord Kivu. Shine ndiye aliyemuulizia Kongo zile drone 6. Lakini baada ya zile drone kufanya miujiza kule Nord Kivu, kuua ile mbaya, Rwanda walizunguka wakaenda pia Shine wakaongea nao. Bwana, ona. Rwanda ikakubaliana na Shine. Huyu Tshisekedi aminiki huyu, ona tutakupa vitu. Alichokifanya Shine hakuuzia Rwanda drone, lakini akawauzia Rwanda sasa mizinga ya kuangusha drone. Shine huyo akampa Rwanda mizinga ya kuangusha nini? Drone. Drone amemuuzia Kongo, silaha za kuangusha drone amepewa Rwanda. Hapo nilitaka nikueleweshe vizuri. Kwa hiyo huyu Marekani akaja kuona, Trump akaja kuona, Kumbe huyu Shine na yeye, kumbe ni ndugu yangu hapa Rwanda hapa, huyu Shine ni